Wewe unasikia kukojoa saa hii?
Usimkuze, usimkuze.
Eh? Nataka kukojoa saa hii.
Nilikuwa naomba tu niende kukojoa tu kidogo.
We mwanaume,
Madam, nilikuwa nataka kwenda hivi tu kukojoa tu kidogo kidogo tu alafu nirudi. Nasikia kukojoa.
swali yangu ni hii. Wakati umeniambia tupatane kwa msitu, lengo yako ilikuwa gani ama nia yako ilikuwa gani?
Ulikuwa unataka kuambia nini boss?
Ni private madam.
Private aje?
Tukienda hivi na nakuambia sasa.
Sasa hii msitu kuna kuwaga mahali private.
Private. Mi peke yangu ndio nastahili kuongea na huyu boss private wawili, sawa? Si wewe boss. Hizo mambo yetu. Sawa?
Sasa mrefu, fanya hivi
Eh.
mzee,
Mm?
I think mbeleni ulinijua na nikakupotelelea na nimerudi kirasmi kama twin sister ya dada Sara.
Kuna kesi nasikia.
Mama Shifuna ule wa kwanza alikuwa twin sister wangu.
Kwa nini sitaki wewe?
Oh.
Si unakumbuka dada Sara mwenye nasikia ameokoka? Si hata unasikianga ameokoka huyo Mama Shifuna?
Eh. Eh, eh. Mwokovu.
Anajiita nani, dada nani?
Dada Sara.
Dada Sara.
Ah.
Mi nilikuwa twin sister yako.
Oh.
Najua ulikuwa kwa misimu kwa unatofautisha. Na hiyo ndio kitu nilikuja kukundua. Hata ukirudia ukienda kwa twin sister yangu ulikuwa unajua ni mimi?
Mimi nilikuwa najua ni wewe.
Hapana, mimi nilikuwa Bangkok.
Ah.
Sasa ile kitu iko hapa mzee,
Niambie.
na nataka uteke sikio na uteke vizuri kabisa. Wewe mwenyewe umeingia kwa mizimu, na hapa kwa hii kichaka ni watu wenye wanatumikia mizimu wanaingianga. Hii ni forest ingine, sio ile tulikuwa tunafanya na wewe kazi.
Kali sana.
Hii ni ingine. Hata wewe mwenyewe umeona uko mahali penye.
Ebu rudia. Rudia.
Nirudie aje?
Ulikuwa nasema?
Nimekwambia hii forest tuko ni tofauti na ile tulikuwa tunafanya nayo kazi kitambo.
Ah. Ah. Oh.
So wakati nimetolewa Bangkok, mizimu zilichakua nikuje kwa hii
Ah. Msitu.
msitu. Na kwa hii msitu kuna mambo mingi sana tumefanya tukiwa ndani.
Ah.
Na kuna biashara bado tunaendelesha tukiwa ndani.
Ndani hapa.
Ndani hapa.
Unasikia?
Hivi tumesimama na wewe, ilifaa niwe naletewa watoto 22. Mzee wa mababu apate damu. So ukae ukijua kwenye umetoka hawatai kukuona. Ushaingia kwa msitu, ushaingia kwa msitu.
Kwa msitu.
Kama ulikuwa umerudia familia yako, hutawahi rudi kwa hiyo familia. Saa hii unatumikia mizimu na umejileta kwa shamba ya mizimu.
Unasikia?
Sasa hakuna kurudi kwa nyumba yako.
Kenye kilikuleta huku.
Venye Malikia amesema umerudi hapa na lazima utumikie mizimu, mimi ndio nakupanga kazi kama Mama Shifuna twin sister ya dada Sara.
We, nimeona mtu amepita hapa, mtu amepita hapa akienda hivi nimemuona.
Unanielewa? Wewe shida yako ni udaku.
Nimeona mtu amepita
Kaa hapo wewe.
Unajua
Kaa hapo.
hapo sivyo?
nitakugeuza mbuzi.
Kaa hapo wewe.
Nakwambia mtu amepita
Mi
Tulia hapa.
hivi.
Kaa hapa chini.
mwenyewe before mganga akuja nitakugeuza mbuzi my friend.
Madam, mtu amepita hapa tafadhali. Nakwambia mtu atakupata hapo uanze kusema sikusema.
Na boss.
We,
Boss.
Eh?
unaenda wapi?
Ah, si niko tu hapa.
Wewe anafanyaka pia kazi.
Huyu aliingia kwa msimu, aliingia kwa shamba ya mizimu Kierere,
Haya, nimeona tena mtu amepita.
Ah.
Ninawaambia mtu amepita hapa tena, ndio huyu tena amerudi hivi.
na kuna venye alifanywa ndiye anachanganikiwa.
Ah. Huyo mtu.
Huyu
Eh. Oh, aliharibiwa.
aliharibiwa akiwa ndani ya hiyo
Eh.
kwa sababu ye mwenyewe ndiye alijitakia. Sasa mzee, ni masharti yangu utafuata
Mm. Eh. Masharti yako
hapa kwa msitu, ndio utaishi kuanzia leo kwa siku 4. Mi mwenyewe nitakutafutia nyumba mahali utaishi,
nitaishi.
na ile information nitakupea, usiwahi tamani mwanamke tena, kwa maana ile mission nimekuja nayo, hatutaki wale wanaume wanalala na wanawake.
Kitu ni mzuri hivi.
Tumeamua mizimu ipate vitu fresh. Kazi na wanawake uweke kando, uangalie ile kazi.
Na utakuwa ukinipatia off kidogo.
Oh, oh.
Mama Shifuna, Mama Shifuna.
Kumbe ni huyo alikuwa anaonekana. Ni nini wewe?
Watoto wetu, watoto watachukuliwa.
Wako wapi?
Kuna watu wanatafuta watoto huko.
Wako wapi? Wako wapi?
Watoto wako huko wenye penye tulikuwa, watoto wanachukuliwa.
Tuende.
Wewe ni mama Shifuna, kwa nini unasumbua?
Oh, wewe usitoroke wewe.
Na huyu mzee ametoka wapi?
Kaa hapa wewe.
Sasa
Tulia hapa.
Na mjipange,
Huyu naye mdaku pia kwa
Huu ni muda.
mjipange.
Eh?
Dakika 5 nitakuwa hapo.
sawa mkubwa.
Mama Sifuna ni we boss nikupeleke.
Hapana.
Huyu ametoka wapi?
Uko sawa?
si mimi madam, sasa umefanya vizuri kuniuliza.
Ona tena.
Mimi nilikuwa
Wewe
Huyu mzee ni mgani
napita
tulia, huyu
tena?
Mimi
mzee achana yeye.
Na mmempea nini
Huyu mzee
nimeandikwa kazi.
ameshiba hivi?
unajua, huyu mzee
Nimeandikwa kazi.
Umeandikwa kazi na nani tena?
alikulwa na boss mpaka akabaki. Nasikia alikuwa mzee mwingine
Na kushiba hii ameshiba yote bosi.
Nilikuwa na gari.
wewe wacha. Nasikia alikuwa mzee mwingine alifuata hii nyuma.
Nilikuwa na gari.
Ona huyu.
Ilikula hii
Alifuata nini?
alikuwa mzee mwingine mkubwa
ilienda.
Nilikuwa na gari.
mzito hivi,
Ona huyu, huyu naye mdomo afungi.
Unaona? Wewe nawe funga mdomo. Kila saa mdomo mdomo.
alikuwa mkubwa mzee, anatembea na
Gari yangu
Sasa
kitambi hivi hivi.
niliuza.
Gari uliuza ukapeleka wapi na umeshiba? Si ni pesa umekula?
Walikula.
Wakina nani?
Hata sielewi.
Eh?
Bosi wetu.
Bosi wetu ndiye alikula.
Wacha kusema kusema.
Unaonanga hiyo hii ni mchezo.
Na huyo boss, unaona huyu akili hayuko kwa kichwa.
Unaonanga hii ni mchezo. Endanga kwa vitu za gharama, at least ya chini kama hii, unaona?
Enda kwa gharama, ona huyu naye, unajua huyu anasikiliza, huyu anakuwa
Wewe
Na huyu
mjinga huyu.
kaa hapa, niko na kesi na wewe.
si
Ona sasa, umepewa
Wewe
wamekataa, wamekataa.
masharti gani?
umesahau
Umeshasahau?
Wamesema haiwezekani.
ulikulwa juzi tena miaka hii.
Mimi sina pesa.
We hapa usi ama niache
Mimi sina pesa.
Mi nakuuliza, huyu ameingia hapa kwa hii msitu afanye kazi, hajajua masharti ya hii msitu.
mrembo. Eh? Ati sasa tutafanya kazi na hajajua. Wewe tulia.
Wamenipatia masharti.
Wamekupea
Masharti
Boss
masharti.
bado hujapewa
amenipatia masharti.
Masharti ya kwanza ni gani?
masharti eh?
Masharti ya kwanza nifanye kazi vizuri sana
Lakini si nimesikia mzee, si nimesikia wakisema kwamba
Wewe hata hufai kuongea, wewe nyamaza wewe.
na niwachane na mambo ya kutombana.
Unataka kutafuta ya kupeleka huko tena eh?
Alafu sikia,
Eh.
amesema atataka nini?
Ati niwache mambo ya kutombana tombana.
Na amesema nini vile nimeingia kwa msitu?
Hiyo peke yake.
Yaani najua huyo alikuwa ananiambia singeenda kwa watu kama hao.
Sasa huku eh?
Tunaongea tu.
Hapana, umeambiwa hapa wanataka watu
Isifikie mkubwa, isifikie mkubwa.
Sikia, sawa.
wasafi, watu wenye wamejicommit, watu wenye wameamua.
Sawa. Yaani
Saa hii sasa ni msafi, mimi
si walisema
kuamua, sawa
ni
hivyo.
eh?
msafi. Hata ukiniangalia.
Walisema hivyo, hata pia mimi nilisikia.
Ulisikia huyu ni mdaku, naye akaenda kusema huyu afungi mdomo huyu, huyu ni mdaku sana.
We na wewe na wewe nyamaza mdomo wewe. Funga mdomo, niko na kesi na wewe.
Eh?
Na sitaongea tena. Sasa sikiza mzee.
Eh?
Eh?
Eh.
Hapa kazi lazima mkuwe chini yangu, unasikia?
Muongeleshe polepole, huyu ni mzee mkubwa. Unajua sasa saa hii ni tuelewane, maneno ikuwe mzuri kila mahali.
Eh, lazima wakuwe chini yangu, mkuwe chini yangu. Nyinyi wote mko chini yangu, sawa?
Mimi ndio mkubwa hapa, we
We, sikiza na wewe. Nini
Mdozi amesema
sikiza ba, mimi ndio nilikuandika kazi.
tunabishana?
Sasa nitajua
Eh, simwambie. Ndio.
hakuna kupendana.
wewe ndio mkuu.
Mimi ndio mkubwa wa hapa, mi ndio mkubwa.
Wewe ndio mkuu.
Umeona boss wangu, mimi ndio
Sikiza we sikiza.
Nimemuona,
Sikiza.
nilipea huyu kazi,
nimemuona.
We bosi amekuconnect na nani?
Amesema tafanya na wewe kazi
Na mimi kazi,
Amesema hakuna
lazima ukiwa mkubwa
sawa?
we na yeye
kupendana,
na kuja.
na
Eh?
amesema hakuna kupendana.
mimi ndio nafuata huyo mdosi.
Sawa. Yes, huyu ndiye ananifuata mimi, alafu mimi ndo nafuata huyo.
Hapana, mdosi mwenye ameenda kuangalia
Hapana,
We na wewe sikiza.
watoto.
wamesema namna gani? Mimi
Mimi
Sasa
nilisikia na huyu mwenye amekuja, si ndiye ametoa bosi, inaonekana yeye ndio mwenye
ulisikia aje?
mimi ndio
mamlaka.
We na wewe mzee, hiyo ndio shida yako, sawa?
Sasa
We utaongozwa aje na mama wa mama mama?
ona huyu
mimi nataka tu kungojea nione tu.
Wewe unajua umezoea kufuata matako ya wamama mpaka sasa unataka kufuata hii tena.
Hata mimi sitaki kufuata hiyo vitu,
ingia hapa.
Fuata basi matako ya mama ndio
sitaki.
Mdozi amesema
umesahau tena, si ndio?
Wewe amesema aje? Huyu ndio anakuwa na kierere ya mdomo sana huyu.
angalia. Mdozi usiwache mimi niwaambie.
Mdoza we, ngoja.
Mdozi mimi nasikia, nilisikia venye mdozi alisema.
Nani bosi wako saa hii? Nani alikuleta kazi?
Nimesema hakuna vita, nimesema hakuna vita, nimesema hakuna vita, nimesema hakuna vita.
Nani alikuleta kazi? Wewe unasema vita kama nani? Kama nani? We nani?
Mi ndio
Na
Wewe unajua mambo imekuwa hapa wewe.
mkubwa wenu, mimi ndio mkubwa wenu, mi ndio mkubwa wenu.
Mkubwa nani? Mama, wewe unajua hii msitu wewe? Wewe.
Mi msitu mimi ndio nimeleta, mi si ndio nilikuleta.
Wewe. Nani alikuleta hii kazi?
Alilesele bijili Kongo lijini Uganda anga anga anga
Unyamaza
Kia sasa
chuku chukumba ese muona no
hata bosi. Wewe na wewe usitoroke wewe.
unaenda wapi?
kwanise
Kuja hapa wewe.
Wewe nimekukataza hiyo.
chuku chukumba.
Nyinyi hamsikii hiyo kitu. Hamsikii hiyo kitu, sijui ni Kichina, sijui ni Kichina ama nini.
Ezemo amefika. Kelele zenyu mpaka Ezemo amekuja. Unajua mnaongea mnazoom mpaka maadui wanaweza nini?
Basi yoyote na ambaye anataka kutoroka mwache atoroke,
Huyu ni mgeni huyu wa huu msitu.
Eh.
na yoyote na ambaye anajifanya kwamba anajua kushinda wale wengine pia basi mwache aende.
Ni huyu.
Enda.
Ni huyu, ni huyu.
Tutoroke basi unaambiwa.
Basi
Esema hapendi kupata mtu akiketi
sijui kichwa yake ni mbaya.
Kabisa.
simama.
mimi nilisema kwamba sipendi kujirudia rudia.
Mama.
Hebu niwaulize, mnafanya nini hapa katika mida na masaa kama haya?
Hiyo. Ni mimi tu nilikuwa napanga hawa kazi, kuna watoto wamepatikana, washapatikana.
Wewe ndio umesema maneno ya watoto ama ni mimi?
Watoto. Ni nini wewe, ni nini? Si ungoje niongee na mkubwa akifika.
Basi inaonekana ninyi wawili mnang'ang'ania uongozi. Basi piganeni, na yule na ambaye ataibuka mshindi atakuwa kiongozi.
Huyu ni nini? Tukuje wewe. Sasa huyu mimi
Babu
Piganeni!
nitapiga aje?
huyu
Nimesema mpigane.
Tapiga huyu sasa nitafanyia nini huyu boss?
Wewe saidia huyu, pigeni huyu.
Mkubwa. Kaptani, huyu sasa nitafanya aje?
Huyu alikuwa anafanya riswa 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 kwa msitu mimi
Piganeni nimesema.
Huyu si ndio? Eh? Mbona ulikuwa unasema hiyo jina?
Wamesema tumpige.
Nisaidie huyu.
Sisi
Ndio.
Nisaidie mimi kupiga huyu mwanamke.
Nisaidie huyu.
Mzee,
huyu ndio tunapiga.
Wewe unajua tu mshahara.
si huyu amekutandika?
Wewe
Mlipishe.
Piga, piga.
mzee
Wewe ulinipiga.
Huyu.
Wewe ulinipiga.
wewe nini nyinyi?
Wewe ulinipiga.
Hata wewe mchape, kwani wewe ama
Yeah?
Wewe mzee.
wewe ndio tumpige wewe.
Wewe mzee wewe nini? Ai ai.
Ndio hapa.
Mzee.
Asikii huyu.
Ah.
Unipige.
Mpige kwa kweli rafiki yako.
Wewe upigani kwa nini? Wewe ndio mbaya.
Wewe mzee.
Naam. Basi wewe kwa kuwa huyu hataki kumpiga, piga huyu.
Mzee bado unanitafuta. Bado unanitafuta si ndio mzee? Bado unanitafuta maneno si ndio?
Amesema.
Wewe.
Naam.
Mkubwa wewe unajua huyu mkubwa unamjua? Wewe unamjua wewe? Unamjua?
Wewe
Unamjua wewe? Piga wewe mzee.
Nimesema mpigane.
Unamjua? Unamjua? Unamjua wewe?
Naam, wewe njoo hapa, piga huyu mwanamke kwa sababu ni vita mnataka.
Unajua? Mzee. Unajua wewe? Mzee. Unajua?
Milma ya jaemba kanaloka kichina. Federico mama sita katika shina. Alabebu eskater msewa
Gonga. Gonga mimi, gonga.
tena mnanipiga.
vina. Dubai mafuta.
Gonga wewe.
Tena.
Mimi namiliki visima.
Kuja wewe nyundo.
Milma ya jaemba kanaloka
Wewe. Wewe.
Piga.
kichina.
Piga mimi.
Federico mama
Wewe.
Piga huyu.
sita katika shina.
Piga huyu naona.
Alabebu
Piga huyu.
Sugo huyu si mimi.
Oh, piga.
eskater msewa vina.
Wewe.
Dubai mafuta.
Wewe umenipigia.
Huyo.
Bas!
Wewe. Hey, gonga usimi. Ah, wewe. Wewe mwanamke.
Umenipiga tena. We.
Wewe. Sipigangu wanawake.
Nani amewaambia mwache kupigana?
Sawa. Piga wewe.
Mtapigana mpaka wakati niseme vita imetosha.
Piga.
Wewe.
Tuheshimiane, sawa?
Mpige, mpige, mpige. Naam.
Wewe.
Mwanamke njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa.
Lazima utatii.
Njoo hapa. Umeona jinsi na ambavyo vita ni ngumu.
Ona wewe mzee, achana huyu. Nasikia wewe unajua mali.
Mzee, tulieni basi, tulieni.
Ndia wewe, mani kunyonga. Nyonga saa hii.
Achana na mzee. Wewe achana na mzee, achana na mzee.
Kaache, kaachilie. Kaachilie.
Basi mzee.
Jua vile nitafanya kazi na wewe.
Basi wewe unajua nani aliyekusaliti kwa huyu mzee?
Tumesema ni ng'ombe na.
Mlipishe! Mpe ghadhabu.
Na wewe wachangu sasa.
Mpe ghadhabu.
Kunisaliti unasikia?
Mpe ghadhabu.
Unasikia? Unasikia? Eh?
Pia wewe mfundishe adabu.
Wache kufanya nini? Wache kusaliti. Kusaliti watu unasikia?
Nitaacha.
Eh? Unasikia?
Mdomo utafunga.
Eh?
Mdomo utafunga.
Wacha ujinga, umesikia?
Utafunga mdomo.
Tulia hapo wewe.
Unisamee.
Utafunga mdomo.
Unisamee.
Tulia.
Ai ai ai.
Stupid. Kingine. Na niko na kesi na wewe sijamaliza.
Nitarudia.
Hiyo ni yetu na wewe. Stupid. Siku ingine.
Umenisaliti sana. Umenisaliti.
Huyu mdomo yake huyu hafungi.
Heshimiane.
Basi mtu yoyote asimlaumu huyu kwa kuwa anafanya kazi mzuri kabisa.
Nafanya kazi kusema.
Huyu kazi na ambayo anaifanya inaitwa kazi ya mawasiliano.
Huyu ni mdaku babu.
Huyu tu ndiye na ambaye anafanya kazi na ambaye nyinyi wote hamwezi mkaifanya katika hema haya.
Ndio.
Huyu tu ndiye na ambaye anawasilisha ujumbe na ambao nyinyi wote munaogopa kuwasilisha.
Ndio.
Anachukuanga maneno huku anapeleka huku.
Na anabadilisha maneno.
Na anabadilisha venye sio hivyo venye iko.
Basi hiyo ndivyo inafaa.
Mzee wa mababu.
Njoo hapa. Unajaribu kusema kwamba mimi ni mjinga,
Hapana, hapana.
Si hivyo mzee wa mababu.
mimi ni mpumbavu, sijui kitu ambayo naisema.
Hapana. Wewe unajua.
Si hivyo mzee wa mababu.
Wewe njoo. Njoo hapa.
Ndio mzee wa mababu.
Unajaribu kusema kwamba mimi ni mjinga, mimi ni muongo, kazi naifanya ni mbaya.
Hatusemi hivyo mzee. Hapana. Hatusemi hivyo isipokuwa yani.
Isipokuwa nini? Hakuna cha isipokuwa.
Sawa.
Nikisema ni hivyo na ni hivyo.
Ndiyo mzee wa mababu.
Lakini huyu atatusaliti siku moja mzee wa mababu, atatusaliti.
Ndio. Ndio.
Na
Mbona hamtaki aongee?
ataongea maneno ya uongo pia ya kudanganya venye anadanganyanga wengine.
Mimi macho yangu inaona kabla ya dunia, mimi nimo. Mimi mwaya zaimba kanatoka Kichina. Federico mama sita katika shina alhabebu eskater msewa vina. Dubai mafuta. Mimi namiliki visima. Njoo mzee Kinyambizi. Unafahamu ya kwamba ulinisaliti?
Mimi Nimerudi kufanyia kazi.
Bado naitwa Mzee Jacob.
Hapana.
Mnajuana kwa hivyo?
Nimetoa hiyo jina kabisa.
Unanidanganya?
Hao wanajuana
Mimi sasa
Wewe mwonyeshe adabu.
ndio. Unajuana, si ndio?
Unanidanganya?
hapana.
Unaitwa nini?
Wewe
Ninyonge. Ninyonge hapa. Konga tumbo.
saidie.
Konga tumbo, tumbo kabisa. Konga tumbo, tumbo. Piga ndoo.
Tulia, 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 msiue wewe mzee.
Shuka.
Watamuua mzee.
Tulia, tulia wewe. Tulia. Tulia.
Basi imetosha. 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 Imetosha, nimesema. Nimesema imetosha.
Ndio.
Mzee amka. Mzee amka. Njoo hapa mzee. Kamata ufunguo hii. Kuna watoto na ambao wanapaswa kutolewa kafara. Na watoto hao wamefungiwa mahali fulani. Mwajaribu kufanya nini?
Tulikuwa tunajaribu kusikiza.
Mwajaribu kufanya nini?
Tunasikiza mkubwa.
Tukusikiza mzuri mkubwa.
Mwajaribu kufanya nini? Njoo hapa.
Tunasikiza.
Tukusikiza.
Nasikiza.
Tukusikiza.
Nilikuwa natega masikio hivi, ukiongea upepo inaenda hivi.
Wakati namuweka mzee Kinyambizi wako, munatulia,
Ndio.
Ndio, ndio.
la sivyo nitaonyesha cha mtema kuni.
Ndio baba wa mababu. Ndio.
Tulia babu, tulia, tulia, tulia.
Ndio, ndio. Hey, hey, hey. Yes, yes. Ndio.
Wewe unaona hapa ni wewe peke yake umefungwa kijitambaa, shaelewa? Hapa ni wewe peke yake umefunga sketi. Naweza nikaambia hawa wanaume hakuna jinsi na hakuna kitu na ambao utakifanya. Kwa hivyo tulia, tulia,
Ndio baba mababu, sasa hapo ndipo.
tulia. Ndamwambia mwanamke hakuna jinsi mapua wewe.
Ile tu yani yeye.
Nimwambie hakuna jinsi mapua.
Hapana, hapana.
Sema nyo, sema nyo.
Hapana. Hapana baba mababu.
Basi mtulie, pigeni magoti, kwa kuwa tunataka kumweka mzee Kinyambizi wako. Nimesema mpige magoti kwa nguvu. Naam. Mzee cheza. Piga magoti. Unatoroka, unatoroka, unatoroka.
Hapana, toroki, toroki. Kazi ndio ilikuwa imenoka.
Chezea hapa. Basi imetosha mzee.
Naam.
Basi hiyo ilikuwa ni kukaribisha. Shelewa.
Nashukuru.
Basi nyinyi wote ondokeni hapa, kila mtu afanye kazi na ambaye anapaswa kuifanya. Wewe, hiyo ndio kazi mnafaa kufanya. Naam, mimi mzee wa mababu ngadanga chuku chukumba EZEMWO wa, niko na mbinu mingi za kumfanya mtu anifanyie kazi. Upende usipende, utanifanyia kazi. Sasa hivi vita imetangazwa, nami nataka kwenda kumtafuta clone ili tupambane na yeye. Ha!